Asante.
Sauti imekauka.
Na kifua.
Una kifua? Nimekuona unalia shoga, au ndo uliaji?
Hamna.
Hamna. Sasa mbona nani sura haina nuru, hujachangamka au bado unampenda bwana?
Hapana. Najisikia tu vibaya, siko sawa kiafya.
Ah, uko sawa kiafya, pole sana.
Pole sana.
Na imeanza lini hali kama uko kwa dokta hapa? Umeanza lini hii hali ya kutokujisikia vizuri?
Toka juzi usiku.
Toka juzi usiku. Okay. Haya jamani, kwa faida ya wasikilizaji, kuna dada ametrendi kupitia mitandao ya kijamii akililia talaka yake kama watu wengine ambao wanaomba talaka.
Ndio.
Lakini kwa faida ya wasikilizaji ni kwamba jina lako unaitwa nani?
Jina langu kamili naitwa Zaudia Shabani, jina la umaarufu Chanuo Nchakali.
Zaudia?
Zaudia Shabani.
Zaudia Shabani. Jina la umaarufu Chanuo Nchakali.
Chanuo Nchakali.
Haya, karibu sana. Sasa tukuite Chanuo au Zaudia?
Chanuo itapendeza.
Chanuo. Chanuo ni nani?
Chanuo kwanza ni mama bora wa watoto wake na ni msanii wa movie Tanzania.
Mama bora kwa watoto wake na ni msanii wa movie Tanzania.
Yes.
Okay, katika mama bora ya watoto wako umezaa na nani?
Nimezaa na Madebe, watoto wawili.
Madebe nani sasa?
Madebe Lidai msanii.
Madebe Lidai.
Madebe huyu
Madebe huyu Lidai.
Yes.
Ndio mumeo au?
Alikuwa mume wangu.
Alikuwa mume wako. Madebe Lidai ni kaka mmoja hivi eh? Huyu ni mkaka ambaye anatoa ushauri, ana
Na anatoa ushauri.
ana maneno mazuri sana.
ushauri, ana maneno mazuri sana.
Unaweza kusema sikia mtoto wa kiume, ukimwacha huyo uliokuwa naye hutapata zaidi ya huyo.
Sasa
Imekuwaje?
anasema hivi, imekuwaje kwako Chanuo?
Matatizo ni mengi na naamini kila mtu analetewa mtihani katika maisha. Kwa hiyo mimi ndio umenikuta sasa hivi mambo yamekuwa rahisi. Najisikia vibaya sana. Kwa hiyo
Umeolewa naye mwaka gani?
2019 mwezi wa 12.
2019 mwezi wa 12, ambaye ukabahatika kupata naye watoto ndo hawa wawili. Okay. Toka 2019 umedumu naye kwa muda gani?
Mwaka na nusu nafikiri ndio ulikuwa mwaka wa furaha kwangu. Mwaka mmoja na nusu ndio yeah.
Mwaka mmoja nusu ndo ulikuwa furaha. Yule yule Madebe Lidai.
Huyo huyo.
Yule yule ambaye ndo anajiita Nabii Mswahili.
Nabii Mswahili.
Huyo huyo.
Yeye katika maneno yale mazuri, lakini wewe umepata kudumu kwenye mwaka mmoja na nusu kwenye mapenzi ndo ulikuwa hot hot.
Yaani ndo furaha.
Furaha. Baada ya hapo yule bwana ana sifa zipi?
Ni mateso.
Ni mkatili sana.
Mkatili wa kijinsia.
Mkatili wa vipi? Haujaambiwa kijinsia babu, ni mkatili wa vipi?
Usilie, utalia baadaye.
Yaani ni baba mmoja ambaye ukimuona kwenye kazi, ukimuona kwenye uhalisia wake huwezi kuamini kama anaweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi ambaye nimeishi naye najua anaweza kufanya hivyo, na watu wetu wa karibu ambao wametuzunguka, especially ndugu zake, ndugu zangu, wanajua vitu ambavyo aliwahi kunipitisha. Sema sikuwahi kutaka kumwambia mtu wala jamii ijue ninachokipitia, kwa sababu nilikuwa naamini ninaweza kumudu mwenyewe.
Okay.
Yes, lakini alipofikia makubwa nikaona hapa tena siwezi, naweza nikafa kwa maumivu.
Kitu gani ambacho mpaka unasema, yani mpaka useme utakufa kwa maumivu?
Kitu gani ambacho alikufanyia jamani mpaka wewe ukasema da nitakuja kufa kwa maumivu Madebe Lidai?
Madebe, Madebe usichukua mkopo kabisa wa BASATA.
Usilie dada, twende taratibu taratibu.
Usilie, usilie. Relax.
Ndio tumekuja hapa tunaongea na Madebe sasa mwenyewe.
Vitu gani ambavyo unakumbuka mpaka unasema kwamba mwaka mmoja na nusu ndo sehemu, mpaka unasema mwaka mmoja na nusu ndo sehemu ya furaha yako? Kakukosea kitu gani? Yaani vitu gani vizito mpaka unamuita Madebe mkatili ambaye taswira sisi hatuioni?
Hatuioni, tunaona ni mtu mmoja hivi atakuwa anaipenda familia yake, ni mtu mmoja na maneno ya busara sana, ni mtu ambaye ukisema unasikia unaweza ukakataa.
Unajua kusikia na unayoyasikia mtu unaweza kukataa.
Sasa hebu tuambie ana kitu gani ambacho kituaminishe kwamba kumbe watu wakisimama wakianza kutupa ngonjera zao tuangalie mara mbili mbili.
Mbali na yote nilivyoingia kwenye ndoa 2019, nilikuta ameshawahi kuoa kabla yangu. Kwa hiyo nilikuta watoto wakubwa ambao alizaa na mwanamke wa kwanza, akazaa na mwanamke wa pili.
Alikuwa na mwanamke wa kwanza Akawa na mwanamke wa pili.
Ya, nikakuta watoto wawili ambao ni wakubwa. Nikakuta na mke mwingine ambaye mimi niliingia mke wa pili.
Kwa hiyo ngoja. Mke wa kwanza, wa pili, wewe ulioingia ni watatu. Au
Hapana.
Wa pili.
Mimi ni wa pili.
Wa pili alimkuta
Yaani
Wa pili alimkuta
mwenzie.
nilimkuta mwenzangu, wengine walikuwa washaachwa.
mwenzie.
washaachwa? Walioachwa wangapi?
Walikuwa wawili.
Walikuwa wawili. Kwa hiyo wewe ni wangapi?
Muislamu.
Wewe umeingia kwenye 4.
Yeah.
Kwa hiyo wewe ni wa 4.
Kwa hiyo huyo wa tatu ambaye mimi nilimkuta naye alikuwa yupo kwenye ndoa kabla hajaachwa. Yeye alikuwa na mtoto wake anamhudumia. Ila watoto wawili niliokuta na maisha magumu sana. Nilikuta mara wanatembea peku, yani wako rafu. Kwa hiyo nikajitahidi sana kuwaleta karibu, nikamwomba naomba tuwe nao karibu. Sikujua, nijua labda mama waliowahi kupita kwake labda watakuwa na makosa. Kwa sababu hata mimi nilikuwa naamini kwamba ni mtu bora sana. Unajua mapenzi ya boyfriend na girlfriend tofauti na ya ndoa. Kwa hiyo ya ndoa sikuwahi kumjua yukoje. Kwa hiyo akaniruhusu nikawa nafanya fujo mpaka nikae nao. Mpaka ndugu wakawa wanagombana, ila nilikuwa nasema siwezi kukubali waishi hivi leo na kesho kutwa kutatokea kitu. Alafu wataitwa wale watoto itakuwa watatia aibu yani.
Watatia aibu.
Yes. Alafu nitaonekana kama mimi watoto wangu wanapendwa sana na mwanaume ila wa wenzangu siwajali wakati nipo kwenye ndoa.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo nikajitahidi sana kuwasogeza karibu. Kipindi nasogeza karibu aliniambia ndugu zangu wana midomo sana, haswa wa kike. Kwa hiyo hicho ulichokifanya kuwaleta watoto karibu wakati walikuwa wanakaa kwa ndugu zangu Yombo. Watu walikuwa wanakuja wanalia kwangu, mama tunateswa, tunataka tuje tukae huku. Nikawa nagombana naye sana ili nikae nao. Kwa kadri siku zinavyoenda nikaruhusiwa kukaa na mmoja wa kike ambao ni mwaka juzi alioa mke mwingine. Kwa hiyo nikachukua yule wa kike nikawa naishi naye.
Okay.
Kuishi naye mambo akawa ni magumu, kwa kuna purukushani nyingi hapa katikati. Nikawa naishi na huyo mtoto.
Msubi kwanza, Madebe alioa tena wakati uko naye akaoa tena mwanamke mwingine.
Yes.
No.
Mhm.
Watano.
Ehe.
Kwa hiyo kabla hajaoa alikuwa ananipiga sana matukio. Alikuwa hatoi pesa ya kula. Hakuja nyumbani na mtoto mchanga wa mwezi nafikiri.
Kaja na nyumbani
Hajaja naye kwangu, alikuja tu kunifanyia fujo akanipa talaka. Yaani nilimuuliza tu, kwanza nilikuwa na mimba mimi hapa.
akiwa na mtoto.
Nikawa na mimba mtoto wangu mdogo. Alikuja nyumbani hiyo siku nilikuwa namkera sana kwenye simu, nataka nikuone maana kaka kama wiki mbili hajarudi nyumbani. Nataka nikuone kwani kushuti gani ambako ninaumwa huwezi kufika nyumbani wakati unashuti Chanika, mimi nilikuwa nakaa Buza. Akaambia nitakuja, kwani nikija utakula nini? Tunatakiwa nikirudi hapo niwe na kitu cha kukupa ule. Basi nikagomba sana kwenye simu, ila akarudi usiku wake, lakini alikuwa na hasira sana. Nikagombana naye akaniambia unanichosha sana kwa vitu vyako. Yes. Kwa akaongea akaondoka tena na wasanii wake. Akaondoka tena kushoot. Nikakaa na ujauzito, alirudi siku ambayo naumwa uchungu. Kabla sijaumwa nilimwambia naomba niletee chips basi najisikia vibaya.
Siku ngapi hapo?
Kakaa kama wiki mbili au tatu tena.
Kumbe chuma kile.
Ah.
Mhm.
Basi alirudi nyumbani pale akakuta mimi ndio siku ambayo nataka kuumwa uchungu, alikuja kama saa 1. Tukawa tumekaa akanunulia chips. Nimekaa kama saa 3 hivi saa 4 ninaanza kuumwa uchungu, akanipeleka hospitali. Nikarudi. Nilipojifungua akaniambia mimi naenda kushoot tena. Kulikuwa hamna pesa kabisa. Akaniambia naenda kushoot Chanika, nimeacha vijana kule, si unajua? Nikamwambia haya. Akaondoka. Alipoondoka akakaa tena huko, yani hajajali chochote. Niko na mamake mkubwa, mama mkubwa kwa upande wa mama yao. Akawa ananisaidia. Tumekaa, mama ndo anaweza nikakosa kitu, ni mzazi hapo. Anaenda kwa akaniambia kesho nitakuja na maharage, yani chakula ambacho siruhusiwi kula mzazi. Ila nikawa nakula. Basi hiyo siku nikamtumia message ndefu sana. Nikamwambia nimechoka kuvumilia. Kama vipi rudi nyumbani tu tuzungumze ili tujue tunafikiana vipi. Akanambia sawa, si ndivyo unavyotaka nitarudi. Akarudi. Alivyorudi nikamwambia afu unanukia perfume ambayo sio yako wala sijawahi kuzoea kwa umepaka. Na sasa hivi napenda sana Chanika wakati ulikuwa sio sehemu yako. Na kipindi hicho nishajua kuna nyumba mpya Chanika, niliambiwa nikijifungua nitaenda huko.
Utaenda huko.
Mm.
Kaingia chumbani kanifuata, hivi kwani unapenda kuongea ongea? Kwani nikipaka perfume nyingine tatizo nini? Nikamwambia sija.
Amerudi ananukia perfume nyingine.
Nikamwambia lakini sijakuzoea hivyo. Akagomba sana usiku na kelele sana, nyumba umegeuza kama mahakama. Nini nini, akaanza kunipiga sasa. Kumbuka mtoto mchanga hapo kitandani na kama mwezi na siku mbili. Anipiga sana mpaka nikawa nataka kumdondokea mtoto. Nikamwambia basi yaishe. Akaenda studio kwake, maana nyumba ya Buza alivyojenga, kila nyumba anavyojenga anaweka studio. Akiingia kwa kama mna ugomvi ujue kuna kitu anatoka nacho mkononi, talaka. Kwa akaingia studio akaandika talaka, mimi sijui, lakini nikawa nafuata fuata nyuma, moyo unaniuma yani hapo. Alivyoingia nani akachukua bahasha akaiweka, afu akanikia juu na 7,000. Akamwambia Akamwambia talaka yako hiyo hapo, sina hela.
7,000.
Afu akaondoka.
Nikaonekana sijategemea hilo tukio. Afu nina mtoto mdogo, afu hatuna pesa. Afu nimeachiwa 7,000. Niko uzazi na kitoto kidogo cha mwaka na nusu. Nikaenda mlangoni nikawa nimemshika, nikamwambia naomba tuongee hata unisikize kidogo. Hicho ulichonipa sijawahi kupewa hata siku moja, na ndoa yangu ya kwanza. Akagombana gombana sana, afu akaingia ndani, nikawa nampigia magoti wakati makosa akafanya.
Pole. Pole usilie.
It's okay.
Pole sana.
Tuendelee ndugu yangu, pole. Madhila hayo ya kwenye ndoa jamani wa Tanzania. Tunaelekea kwenye Valentine katika msimu wa mapenzi, mahaba. Mnaweza mkaona kwa nini kila siku sisi kwetu ni mapenzi, kuna vitu vinawakuta watu. Lakini kama ukigundua kwa namna moja ama nyingine, Madebe Lidai ni msanii ambaye anafikisha ujumbe kwa watu kwamba usimfanyie hivi mwanamke, usimfanyie hivi mwanamke. Lakini sasa dada leo yamemkuta, 7,000 umewekewa na talaka juu uondoke, ikawaje?
Basi nikampigia magoti sana nimuombe msamaha, ili mradi hata abaki hata kidogo. Hakunielewa, akaniambia nitakujibu baadaye, afu akaondoka. Shemeji yangu kakake mtoto wa mamake mkubwa akanipigia. Akaniambia Madebe atakuwa akakupa talaka. Nikamwambia ndio. Ah, tushazoea kutalaka shemu wetu, tulia kwanza nitaongea naye anapitia hapa.
Yaani ni mtaalamu wa talaka.
Yaani wa mtaalamu wa talaka, ina maana paka watu wameshazizoea. Okay.
Akapita kweli, alipofika kule akaelekezwa elekezwa na kakake, akamwambia mwenzao ana watoto wadogo. Akarudi akaniambia
Hapo mtoto wako wa kwanza ana miaka mingapi?
mwaka na nusu.
Wa pili?
Ndio alikuwa ana mwezi na siku kama mbili. Basi akarudi nyumbani akaniambia yameisha, lakini sitaki tena kufuatiliwa fuatiliwa kwa sababu wewe sio polisi. Nikamwambia sasa, kwa hivyo nilikubali kwa sababu nilijua.
Maneno Dida unaambiwa.
Jamani, mimi ndo maana nachoka jamani. Kwani wanaume mmekuwaje nisikufuatilie mwanaume wangu? Hapo ndio ninapochoka jamani.
Anakwambia tena hapo anakupigia maneno yake ya kwenye movie.
Eti usinifuatilie kwamba wewe sio polisi.
Wewe sio polisi.
Nikipaka perfume wewe usiniulize perfume hii nimeitoa wapi. Ah jamani, wanaume wa sasa hivi. Endelea.
Basi alivyoniambia vile nikamwomba arudi hata tulale naye kwa sababu toka nimejifungua mtoto mchanga sijalala naye. Nikamwomba arudi hata tulale naye basi tuwe pamoja tujadili kuhusu watoto tuliopata. Nitarudi, nikisiporudi nitakutafuta. Kumbe Chanika yuko na mwanamke.
Yaani ulijishusha
Yes. Yuko na mwanamke anaishi naye kwenye hiyo nyumba mpya. Wakati aliniambia kujifungua tutaenda.
nyumba. Dida umeelewa kwanza?
Tutahamia. Yaani kwamba ulipojifungua akawa haji nyumbani.
Yes.
Kwa hiyo akakwambia nitakuja. Kwa hiyo kumbe Chanika ile nyumba ambayo alikupromise kwamba ukijifungua unahamia kwenye nyumba mpya,
Mtahamia kule.
Tutahamia wote.
anakaa na mwanamke.
Yupo na mwanamke Chanika.
Kipindi nina mimba miezi 8.
Lete vitu, lete vitu, lete vitu.
Yes. Kwa kipindi nina mimba miezi 8 alinipeleka Chanika, akaniambia mke wangu nyumba ndio hii hapa. Kwa tutahamia ukishajifungua kwa sababu huwezi kuhamia na vitu vitu. Nilikuta mafundi ndo anamalizia, kwa hiyo tukapika futari, ilikuwa mwezi mtukufu. Tumeweza kufuturu nikaondoka nikamwambia nimepapenda sana. Tuliporudi kumbe akaleta mwanamke sasa akawa anapika, ndio bibi mdogo kabla hajaolewa. Ndio maana kila nikimwambia kumbe ana safari za Chanika kumbe anaishi na nani?
Hapo tayari wewe ni mke wa 4.
Na mwanamke.
Maana huyu anayekuja watano.
Watano.
Huyu anayekuja ni wa 5. Kuna watu wana mambo.
Kapitiza pangu za Waislamu.
Basi tulivyokaa pale akawa hajarudi hiyo siku. Nikakaa, hiyo ni mwaka juzi.
Hiyo ni lini? Mwaka juzi,
Yes. Nikakaa nikasema sasa hamna shida, nikamsimulia mamake mkubwa kwa sababu ndo anasaidia uzazi na dadangu wa kwanza alikuja, ila nilikuwa namsimulia sana dadangu. Nikawa namwambia kila kitu, akaniambia ukichoka utasema. Yaani siku tunapofundishwa usiende kusema kitu kinachomhusu mume wako kama anakutesa mpaka siku umchoke useme sasa basi
Musu mume wako.
Basi.
nikirudi hautotutia ubaya yani kwa mwanaume wako. Kwa hiyo nikimwambia ananiambia ukichoka mdogo wangu utaniambia, nakuona kwa unapitia magumu lakini siwezi kuamua. Huo ni moyo wako na hiyo ni ndoa. Basi tumekaa kama zimepita kama mwezi na siku 10 ndo nimetoka 40. Nikawa babangu anaumwa sana kazidiwa. Nikamwambia babangu anaumwa sana nataka niende nikamuone Upareni. Akaniambia sawa sawa, ila sina nauli, nitakupa nauli uondoke, ngoja nirudi nyumbani leo. Akarudi nyumbani akanipa nauli, akaniambia haya sawa, nenda afu mimi nitakuja. Akatusindikiza mpaka Buza akamwambia nenda.
Anafurahia uondoke hapo.
Mpaka magari yanapopandwa. Nikaenda
Kwenye kumbukeni kwamba kwenye kutoa ile barua ya talaka katoka 7,000.
7,000.
Lakini tayari ana kimada mwingine huko nje, mke wake mwingine.
Bwana.
Lakini kwenye nauli imetoka haraka ili huyu aondoke amalize mambo yake.
Nauli imetoka haraka haraka. Ili awe huru sasa.
Nilikuwa nalia sana hadi kwenye basi namwaga huku nalia sana, afu nilikonda sana.
Wewe ulikuwa unalia nini? Unampenda ama ni nini?
Anampenda mume wake.
Yaani matukio ninayopitia afu sipati pesa ya kula, ni mzazi.
Mzazi.
Apate hela ya kula babu Idi.
Basi nikaondoka. Nilifika mpaka saa 9 hiyo siku. Sasa huyo mtoto wake ambaye ananipenda sana amezaa na mke wa pili 2010.
Akawa ametoroka, alikuwa anapenda sana kukaa na mimi. Kwa hiyo alipokuwa anakaa kwa shangazi yake akatoroka.
Mm.
Wanajua akitoroka anakuja kwangu. Sasa wakwe zangu hawajui kama mimi nimeshasafiri.
Mm.
Akatoroka hiyo siku, alipotoka akasema mimi naenda kwa mama Chanuo. Kwa aliposema hivyo wale wako wakajua akaenda kwa Chanuo.
Mm.
Kumbe mimi sipo.
Mm.
Kwa mama yangu alipofikishwa, kwa sababu ananitafutia sababu, akanipigia simu usiku usiku akanitukana sana. Yaani mtoto anakuja huko, afu wewe ndo unamfundisha mtoto atoroke. Nikamwambia wewe ndio umenipandisha basi. Yule mtoto hana simu. Kanipigia saa ngapi na najuaje kama yeye anataka kuja kwangu?
Mm.
Mtoto akapatikana Segere ya mwisho.
Mhm.
Kapatikana kama jioni jioni hivi.
Mm.
Watu wakamuita Madebe serikali za mtaa, maana mtoto ajitambulisha. Akamwambia mimi napokaa nateswa sijui nini. Tukagombana ule usiku, akamwambia wewe ndio chanzo na ukuja utaniambia. Nikamwambia sasa na mimi nilichoka kuvumilia, nikawa nagombana naye kwenye simu. Nikamwambia huwezi kunituhumu vitu ambavyo si, afu nimekuja kwenye matatizo ya babangu. Watoto umewaweka tofauti tofauti, umewafanya kama chokora. Haya yanayotokea ni kwa sababu yako. Ungekuwa unatulia na mke mmoja, huyo mwanamke angewapenda. Lakini kila siku unabadilisha wanawake.
Kabisa.
Unabadilisha kaa nguo.
Yes, unamtia mtu kinyongo
Ndio maana watoto waelewe waende wapi.
Mm.
kwamba nitasema na mimi siwapendi, ila kwa mimi nina kitu kimoja. Nawaza kuna kesho yangu. Yule baba anapenda kuoa tayari.
Mm.
Mimi nikiondoka, nimeshikwa na hasira, nimeacha watoto. Huyo mama sasa atakuja kunitesea watoto. Kwa hiyo na ile kitu kusema kuna kufa pia.
Mm.
Basi nimekaa kama siku ya pili. Moyo wangu hautaki kabisa, nilipogombana akani block kila sehemu.
Hapo uko nyumbani sasa.
Mm.
Niko pale na babangu anaumwa, anavalishwa pampers. Kila nikipiga patikani, nikamka asubuhi nilikuwa nalia sana. Nilikuwa na dadangu wa kwanza. Akaniambia vumilia ataisha, nikamwambia sijisikii kukaa huko. Nikapiga simu kwa familia yake yote, nikatuma message. Nikamwambia napofikia sasa hivi jamani, mtasikia nimekufa tu ghafla. Kwa sababu ninayopitia ni mazito sana. Nipo huku nimepewa tu nauli ya kujia huku, sijapewa hela ya matumizi, niko na watoto, nina mgonjwa, vitu ni vigumu.
Madebe Lidai, naomba nirudie jina.
Kwa naombeni.
Mm.
Na filamu anauza sasa.
Sana na mpaka kajenga. Una mtoto mchanga, una mtoto wa mwaka 1.5, mke wako katoka kaenda upareni kwenda kumwangalia babake anaumwa, kuvalishwa pampers, unampa nauli tu, hujui kama watoto wako watakula nini.
Nauli.
Ukija huku kwenye
Aya baba,
Jamani,
mitandao ya kijamii unatuambia maneno mazito,
aya
unaelimisha watu.
ajaenda labda kusema baba labda nimeenda Christmas, kaenda kumwangalia mgonjwa, anatumia nini kule kwa mgonjwa?
unatuelimisha sie.
Jamani.
Anatumia nini yuko na mtoto mchanga? Endelea.
Basi nilipotuma ile message marafiki zangu wakawa wananipigia sana. Nikawa sipokei sasa. Wakaniambia tupokea tuongee kidogo japo tunajua unapitia mengi, lakini pokea, maana kesi zote napeleka kwao. Afu unajua yeye ni kichwa cha familia, yani familia zao ni zile familia sijui nielezeje. Ila yeye ndo mtoto wa kiume anayeaminika sana.
Mm.
Ndio unategemewa.
Yes. Kwa hiyo nikawa kila nikitoa ripoti, wewe mwache, wewe tulia tulia wanao wakati nateseka.
Tunamjua.
Wanakwambia hivyo ili usifanye mambo kuwa mengi, yani wanajua hawezi kukaa naye chini wakaongea naye chochote.
Mm.
Wakampigia simu sasa mama mdogo akalivaa yule anaweza kupambana naye yeye kiasi. Akalivaa kaongea naye akamwambia mtumie mtoto watu nauli. Sema kwamba nataka kurudi da. Babake anaumwa anarudije da? Kumbe uko kwenye process ya ndoa akashatoa barua.
Mm.
Yaani ndio anakupangia. Babake anaumwa anataka vipi kurudi da?
Akae huko.
Sasa yuko kwenye process za ndoa, huyu atakuja kuliharibu.
Za ndoa.
Mangu mdogo akanipigia akaniambia mama yako anasema nani babako kazidiwa sana. Kwa nini unataka kurudi? Nikamwambia mimi ndio babangu. Ila kama hilo ni swala ambalo yeye analipinga, nitaenda kuongea na babangu. Akiniruhusu nitafanya nini? Nitakuja. Naomba nipambanie tu anitumie nauli. Haya, nimefika kwa babangu hiyo siku jioni, maana nilipokuwa nimefikia mimi ni Same upande wa mamangu kwa bibi yangu.
Mm.
Alafu babangu alikuwa yuko sehemu moja inaitwa Makanya, mbele nyuma ya Same kidogo kwa kaka zangu.
Mm. Mm.
Nikaenda jioni nikawa siko sawa. Alikuwa amezidiwa sana, anakuangalia lakini kuongea sauti haitoki sana. Nikamwambia mimi najua unaumwa, afu tulienda familia nzima. Lakini naomba niende damu, moyo wangu hauko sawa, kama vile kama unanilipuka. Kwa hiyo naomba nirudi kwanza kwangu, afu nitarudi tena.
Oh, unampenda maskini.
Si mnapendwaga tu, mnajifanya videvu kanga zeuda. Mhm.
Basi nilivyomwambia hivyo, baba akaniambia unataka kuondoka? Nikamwambia najisikia kama niondoke. Akaniambia sawa, nenda mtoto wangu. Wewe ni Muislamu, nimekuozesha mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa dini yetu inavyosema, kama unataka kwenda kwa mumeo, nenda mtoto wangu, hata nikifa hamna shida, hata akikuzuia yani usije ukaja kwa sababu ni mume.
Maana kisheria mpaka ya kuruhusu
Mpaka akuruhusu. Kwa hiyo kama unajisikia kwenda, nenda kwanza, utanikuta. Nikamwambia sawa. Nikaondoka. Nimefika nyumbani tu akanitumia laki. Wewe unataka kuja da? Sawa, njoo. Hela hiyo hapo umeiona? Nikamwambia yeye sawa, asante. Ndio sikuchelewa nikakata treni zile za zinazotoka Moshi kupita Same.
Mm.
Nikakata treni bila la kitanda. Nikarudi mpaka Dar, nimeingia kama saa 4 asubuhi, nimeshuka Kamata. Nikampigia simu, nishashuka Dar. Chukua bajaji, mimi siwezi kufuata. Nikamwambia haya, mimi niko mbali sana, niko Chanika na shoot.
Na una mtoto hapo.
Na watoto wawili wadogo wote.
Watoto wawili. No.
Yaani wote wanastahili kubebwa. Nikachukua bajaji akanitumia 40,000.
Mtumia uzazi wa mpango nyehe.
Mhm.
Ndio.
Endelee.
Basi nilipochukua bajaji nikafika nyumbani, hajaja ile siku kuniuliza habari ya baba, hajauliza chochote, kumbe ndio kwenye pilika pilika za ndoa. Nika kama siku mbili ndani, kama mbona uje nyumbani? Ah, wewe tulia bwana, si ushafika hapo, nitakuja tutakaa tutaongea. Akaja siku moja tu akaniona akaniambia mimi nawahi Chanika, kuna watu wanashoot yani vitu muhimu wa Kenya. Nikamwambia haya sawa. Kumbe mwenzangu akifika kule wana wa
Yeye ni Chanika tu.
Chanika ndo kwa mkeo huyo huyo.
Kenya. Basi
Ah.
Dida, sasa unafyoza nini?
Bora Dida usiolewe.
Tulia.
akaja mdogo wake wa mwisho nyumbani.
Awe niko sana. Bado nipo sana.
Akanipigia simu akaniambia, Chanuo, nataka kuja kwako, najisikia vibaya, nimegombana na mume wangu. Kwa hiyo naomba mdogo wake wa mwisho.
Nani? Mdogo, okay.
Nikamwambia sawa, njoo, hamna shida. Sasa mimi mume wangu sitaki ajue kwa sababu nimegombana naye sana. Kwa hiyo nataka nije saa 11 asubuhi akiwa amelala bado. Nikamwambia njoo tu wifi yangu, hamna shida, niko mwenyewe tuna watoto. Akafika. Kumbe kama Mungu anamleta ametengeneza ule ugomvi na mumewe kule. Alipofika pale akaona simu amevunjiwa na mumewe, akawa tumia simu zangu. Sasa alimwambia dada yao Madebe wa kwanza kama mimi naenda kwa wifi Chanuo. Kwa hiyo wifi akanipigia kama kesho yake. Akamwambia wifi uko wapi? Nikamwambia niko nyumbani. Nasikia Jamila yuko huko. Nikamwambia yeye ndio. Hebu mpe simu niongee naye. Akajua simu haiko loud. Kumbe nilikuwa nimeweka loud, simu yangu ina matatizo. Akamwambia mimi sitaki ninachokwambia mabosi asikie. Kwa hiyo naomba utoke nje tuongee. Ni jambo la siri. Sasa mimi nishasikia yule wifi pale kuongea unafiki anashindwa. Akamwambia sawa nimeshatoka. Akamwambia toka. Basi nikamwambia basi ngoja mimi niwapishe, nikaondoka jikoni. Kuondoka jikoni narudi yule namkuta analia anatetemeka, yani pressure itaka kumpanda. Nikamwambia matatizo gani, kuna mtu kafa? Kwa sababu kwao kulikuwa kuna wagonjwa, kuna bibi na babu nafikiri. Yes. Nikamwambia una matatizo gani au kuna tatizo la msiba? Hamna. Ila ninachotaka kukuambia sasa hivi, mimi mwanamke mwenzako. Kakaangu ashaoa sana wanawake. Ila sijawahi kutokea mtu kumpenda kama ninavyoivana na wewe. Leo nakwambia ukweli, kama unataka kufa sasa hapa ufe leo. Ila ukikurupuka twende tunapotaka nikupeleke. Kakaangu mimi anaoa kesho kutwa Ijumaa.
Madebe Lidai. We.
Taarifa nzito hiyo Dida.
Kwamba familia inakujua we bingwa wa kuoa.
Wa kuoa
Na wamemwambia kwamba anaoa kesho kutwa Ijumaa.
Sema tu wifi yake ambaye anampenda huyu ndo akaamua muibie siri.
Kwa sababu hapo sasa wifi kwa nini simuibie sina yeye anajakambo lake.
Anaja kaamua
Na wifi pengine hajagombana tena mumewe, alikuja kutoa taarifa.
Anajakambo lake kwa na mmeo, kwa nini asimwambie mwenzio kwa ehe?
Alikuja kutoa taarifa wifi.
labda alikuja tu.
Alikuja kutoa taarifa.
Jamani muda utaenda ehe.
Basi aliposema hivyo nikawa nimepoteza nguvu, yani nilikuwa nimemshika mtoto akampokea mtoto. Akaniambia mimi sitaki upoteze fahamu ufanye chochote. Wewe kuwa strong kwanza, kwa sababu mimi ndio nimeamua kufikishia ile. Kwa hiyo nataka usimame kama mwanamke, una watoto wadogo, nikuelekeze kitu ninachotaka ufanye. Nikamwambia sawa. Akaniambia sisi tumeambiwa tukafanya usafi kwenye ile nyumba yako mpya ya Chanika ili mwanamke mwenzio aingie kule. Ila sisi tunajua kama wewe umepambana na kazi tunaziona. Kwa familia tunajua wewe Chanuo ndo mpambanaji unayepambana na Madebe. Kwa hiyo tunacho
Kwa hiyo ilibidi Chanika ulistahili wewe.
yes, si ndio hadi nilipelekwa.
Sasa kapambana naye.
Basi nikapelekwa, akaniambia chukua kama kuna kitu chochote unafunguo za Chanika, nikamwambia ninazo. Akamwambia basi twende, unapakumbuka? Nilipelekwa siku moja tu kumbuka. Nikamwambia napakumbuka. Akamwambia sawa basi twende. Tukaondoka. Tumeondoka, akaniambia mimi nitafikia Chanika mwisho tena mpaka mtaani kwako ili nisijulikane, lakini kesho asubuhi tutakuja na kina mama wote ili tujue umeishia wapi. Nikafika nyumbani nikampigia simu nikamwambia nipo kwenye nyumba yangu mpya. Nyumba gani hiyo?
Ah, yani umeenda kuhamia sasa.
Yani nimeenda kuhamia na mabibi na
Usihamie vipi?
Ili umwahi.
Mimi mwenyewe nikitoka nduki.
mtoto.
Ehe.
Nimefika kule, nimefika kama saa 4 hivi usiku. Nilipofika nilipofungua milango ikawa inafunguka, nikakuta ndani kuna godoro jipya chumbani. Alafu ndo alinionyesha hichi ndio chumba cha kulala. Jikoni mimi nilikuwa sina gesi, sina mchele, nilikuwa napigia kila kitu full yani.
Umekuta vikaweka.
Yaani mwanamke alikuwa hastahili kuteseka, ila watoto wake wanateseka njaa huko nilipo.
Ehe.
Nikaviangalia nitamani hata nivimwage. Ile kudhibitisha nikakuta nguo za ndani za mwanamke, ina maana anakujaga anabadilisha anaondoka kwao Kibaha. Nikaangalia nikamwambia niko kwangu. Nilimwambia nipo kwangu, akaniambia nakuja sasa hivi. Alipofika tu kitu cha kwanza akaniambia beba watoto, yeye anatembea na bodaboda. Beba watoto tuondoke Temeke saa hizi. Chanika kutoka Temeke na vitoto vichanga hapo.
Du.
Tuondoke saa hizi utahamia kesho. Nikamwambia siwezi kuondoka. Hapa nilipofika ni mwisho. Yaani kwanza sielewi hata naongea nini kwa sababu pressure imenipanda sana. Kwa hiyo ninakuomba uniache basi usiku nilale na watoto wangu. Kesho asubuhi ndio nitaondoka, sio usiku inafika saa 6. Akaambia mimi kwamba ondoka naleta ubishi, akaanza kuongea. Nikamwambia nimesikia story kama unaoa ni kweli? Nataka tu kujua. Naoa. Mwanamke wangu sio mtu wa mitandao, hapendi kiki, yaani ana mambo ya ajabu. Nikamwambia mimi nishawahi kufanya kiki, ushawahi kuniona kwenye maisha yangu nimefanya kiki yoyote? Ndio hivyo bana, nimeshaamua kuoa. Ukiona unaoa mke mwenzio ujue kuna mapungufu unayo.
Hivyo anakujibu live. Tutafuteni hela.
Nililia, nilichukua mbao nikampiga, afu mtoto wangu huyo bosi amekaa pembeni mlangoni akawa analia ili tusipigane. Baka akanishika shingo akamwambia nitakuua, umenisikia, usinitafutie kesi. Tena ngoja nikupishe shetani usije kanifanya nikakuumiza sasa hivi. Akaondoka usiku akaniacha.
Nikawa sipajui hapa wapi wala nini, na 7,000 mkononi. Huwezi kuamini kuchanganyikiwa, nilibebwa na boda boda kutoka labda hapa na hapo nje kwa buku. Yaani sijui ninaenda wapi, yani nimevurugwa. Kabla tonka na kuchaji simu kidogo, wakwe zangu wakaja, mama zake wadogo wakaja na wifi yangu. Akaniambia amekuja, nikamwambia saa hizi asubuhi hajaja bado. Akaniambia haya atakuja.
Hapo uko kwenye nyumba hapo.
Uko nyumbani kwako.
Atakuja tu usijali.
Hiyo ulitisha hapo.
Akaniambia hapa.
Sasa ulitisha, unajua mwisho wake. Ehe.
Akaniambia hapa hawezi kuhamia mtu mamake mdogo yoyote, kwa sababu tunajua unapambana ni wewe. Hata anayeolewa hajawahi kufanya nini? Kazi ambayo iliingiza pesa. Kwa hiyo wewe ndio tunakujua na tutakupambania. Kweli wakanipambania, wakasema kama vipi Madebe asioe, ndoa haipo kama atamtoa Chanuo kwenye nyumba ya huku Chanika. Wakaongea pale, akawa anagombana hadi na mdogo wake wa mwisho alionipa taarifa. Anambia mimi nakuja kuwafukuza wote hapo leo ndio mtajua kama mimi kichaa sasa. Mdogo wake anambia sasa kama umelogwa hizo dawa zako tunataka tuje wote utufukuze humu ndani, ila sisi ndio tupo hapa na Chanuo, kama unataka kuoa nenda ukaoe. Akasema sawa. Akifika kwa babake ambaye ni baba, yani family friend na babake mzazi zamani. Yeye ndo baba anayemheshimu sana. Akifika hapo babake akamwambia nataka Chanuo abaki kwenye hiyo nyumba. Kama unataka kweli kwenda kuoa, mwache Chanuo abaki hapo ili ugomvi uishe ukaoe kwa amani. Sawa bwana, nimekubali kwa sababu wote mnamtetea yeye, sio kapa dawa gani.